Naam, barabara mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo wa RN Media, karibu sana katika gumzo la siku ya leo, ambapo leo hii ni siku ya Jumapili, mwaka ni wa 2022, mwezi ni wa tisa, ambao umekuwa ni mwezi wa uchaguzi. Sasa ningependa tuangazie the outcome, what are the possible outcomes tomorrow, yani ni kipi hichi hasa Wakenya ambao wanazidi kusubiri kwa hamu na gamu. Sasa ningependa kukuibia siri kwa yale ambayo yanatarajiwa kutokea hapo kesho. Kumbuka kwamba muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na kinara wake Raila Odinga uliwasilisha kesi mahakamani hapa katika mahakama ya upeo ya Milimani jijini Nairobi kupinga ushindi wake rais mteule ambaye ni William Samoei Ruto aliyeshinda kwa asilimia 50.49, kisha Raila Odinga akawa wa pili akiwa na asilimia ile 48. Alafu ile gap ambayo kura ambazo rais mteule alimshinda Raila Odinga ilikuwa ni takriban kura 200,000 hivi, na sasa Odinga akaelekea mahakamani kama njia moja ya kufuata katiba, akaelekea mahakamani kupinga ushindi huo. Sasa what are the possible outcomes? Sasa mimi kama mwana RN Media nimeanalyze ule ushahidi ambao tumeona uliweza kutolewa pale kwenye mahakama ya upeo. Tuliona mawakili mbalimbali wa mirengo yote miwili. Kulikuwa na mawakili ambao walikuwa wanawasilisha IEBC, wengine walikuwa wanawasilisha Raila Odinga, wengine wanawasilisha William Samoei Ruto. Na kile ambacho mahakama ya juu ikiongozwa na CJ Martha Koome ilitoa vipengele tisa ambavyo itaweza kufuatilia ili kufikia hatma ya uamuzi wao, na kwa hivyo vile vipengele vinafuatiliana na katiba. Kwa hivyo lazima mahakama hii ifuate katiba ili kuweza kutoa uamuzi wao. Sasa nadhani kwamba mmekuwa mkifuatilia sana katika zile jinsi ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea pale kwenye mahakama ya juu zaidi, Supreme. Tuliona mahakama CJ Koome, kile kipengele ambacho ningependa kukuibia siri kama mtazamaji wa RN Media sasa ni kwamba huende ikawa kwamba William Samoei Ruto yupo kwenye matatani. Kwa nini nasema hivi? Kama nimekukosea nasema kwamba uniwie radhi kidogo, lakini najaribu kukupa ule uhusia ambao mimi kwa mtazamo wangu jinsi ambavyo nilifuatilia hafla ile na ushahidi ambao uliweza kutolewa, kipengele ambacho mahakama ya juu iliweza kukiwasilisha pale, ilisema kwamba itaangalia iwapo kama mshindi alihitimu ile percent ama alihitimu ile asilimia ya 50, yani wanasema 50 plus 1 as per the constitution. Na kutokana na Wakenya mnajua hili ni kwamba swali ambalo majaji waliuliza, nadhani kwamba alikuwa ni Smokin Wanjala aliuliza wakili wa IEBC kwamba ni nini hichi hasa kilisababisha mpaka mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini ambaye ni Wafula Chebukati hakuweza kutoa matokeo ya zile constituency 27, maeneo bunge 27, kisha kabla ya kumtangaza mshindi. Swali hilo lilikuwa gumu zaidi. Nakumbuka kwamba katiba yetu ya hapa nchini Kenya inasema kwamba mshindi yeyote wa urais lazima ahitimu ile asilimia 50, yani 50 plus 1. Kwa hivyo, na ukiangalia the range between Raila Odinga, William Ruto won about 7 million votes. Kwa hivyo ile range, yani ile gap ilikuwa ni kura ambazo zilikuwa ni 200,000 hivi. Kwa hivyo watakapofuatilia zaidi, kile ambacho mahakama itafanya ni kwamba itaangalia uzito ambao IEBC, yani ushahidi ambao, uzito ambao IEBC ilitoa kujitetea kutokana na zile tuhuma ambazo Raila Odinga aliwasilisha pale akisema kwamba mahakama, yani IEBC, Wafula Chebukati hakufuata sheria, manake hakuweza kutangaza. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu nilivyoangalia ule ushahidi ambao IEBC iliweza kutoa kujitetea dhidi ya madai ya kutotoa zile idadi ama kutoa kura ambazo zilikuwa zimesalia za 27 constituencies, ni kwamba ushahidi wao ulikuwa udhaifu mno, yaani haukuwa na uzito wowote kuweza kujitetea mbele ya mahakama. Kwa hivyo hilo ndilo jambo la kwanza ambao litamfunga. Kwa hivyo William Ruto na IEBC watajifunga bao wao wenyewe, manake hawakuweza kutoa ni kwa nini basi hilo jambo liliweza kutendeka. Twende kwa suala la pili. CJ ambaye ni Martha Koome alimuuliza Mahat yule wa IEBC ni kwa nini mwenyekiti wa IEBC na timu yake nzima hawakuweza kuendelea yale matokeo ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye miwambo ya IEBC tulipokuwa tunafuatilia sisi kama Wakenya kutoka jumba la Bomas kule jijini Nairobi, ni kwamba yale matokeo ambayo yalikuwa yanaonyeshwa pale yalisimama. Kwa hivyo alimuuliza mbona yale matokeo yalisimama, na ule wakili wa IEBC alipata wakati mgumu sana kwa kuweza kujitetea. Na wale makamishna wanne ambao walijitenga na matokeo ya IEBC kwa kile ambacho walisema kwamba yalikuwa opaque, wakiongozwa na Juliana Cherera, waliwasilisha ushahidi wao wakisema kwamba walipomuuliza mwenyekiti wa IEBC ni kipi cha saa kilisababisha mpaka yale matokeo ambayo yalikuwa yanaonyeshwa kwenye kiwambo kile cha IEBC, kila Mkenya akiendelea kuona ule utaratibu, hawakuweza kujibu. Kwa hivyo hili ni suala ambalo pia mahakama ya juu itaangalia tena zaidi. Suala lingine ambalo muungano wa Azimio la Umoja uliibua ni kwamba zile server za IEBC zilidukuliwa na wa Venezuela. Kiukweli tulipoangalia katika ushahidi uliotolewa na Soweto, ile form 34A ilionyesha kwamba kulikuwa na hitilafu kidogo, japo IEBC ikiwasilishwa na wakili wao Mahat akaja baadaye na akasema kwamba muungano wa Azimio la Umoja unajaribu ku Photoshop, lakini kile ambacho Mkenya alishuhudia ni kwamba ile form yenyewe ilitolewa katika poto ya IEBC. Kwa hivyo ilikuwa mahakama yenyewe ndio itaweza kutoa uamuzi ni kipi kitachoweza kujiri baada ya IEBC kukosa kujitetea kuhusiana na suala hilo. Kwa hivyo kile ambacho mimi kwa mtazamo wangu, hii ni maoni tu, ni kwamba IEBC, yani mahakama ya juu ikiongozwa na lile jopo la majaji saba, litaweza kubatilisha ushindi wake rais mteule William Ruto, lakini sisemi ndivyo hivyo. Mimi ni kutoka kulingana na mtazamo wangu na najaribu kukupe lingine ambalo mahakama ya juu lile jopo litaangazia ni iwapo ule process ya IEBC ma ule uchaguzi mkuu ulifanyika kwa njia iliyokuwa na usawa, efficiency, ma ile process mzima kama ilishuhudiwa, kama kulikuwa na mambo mbalimbali, mavisanga mbalimbali. Alafu kipengele cha mwisho ni kile iwapo kusitishwa kwa uchaguzi wa kaunti ya Mombasa na ile ya Kakamega ungeweza kuathiri matokeo ama ungeweza kuathiri matokeo yake Rais Raila Odinga. Kumbuka kwamba katika kujitetea kwake wakili wa Raila Odinga walisema kwamba maeneo yale ya kaunti ya Mombasa na ile ya Kakamega ni stronghold zake kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, na waliweza kujitetea, japo mimi sio jaji na siwezi kutoa hukumu. Kwa hivyo pengine mahakama kuu inaweza kushikilia ushindi wake rais mteule ambaye ni William Samoei Ruto, inaweza kushikilia ule ushindi wake na akaweze kuapishwa mnamo tarehe 13 mwezi huu. Alafu jambo la mwisho ambalo ningependa kukukumbusha ni kwamba iwapo mahakama itabainisha kwamba rais mteule William Samoei Ruto hakufikisha ile asilimia 50 plus 1 of the total votes, kwa hivyo mahakama itaagiza uchaguzi ufanywe chini ya siku 30. Nishike vizuri, itaagiza uchaguzi uweze kufanywa chini ya siku 30. Lakini iwapo itapata kwamba uchaguzi huu ulikabiliwa na visa mbalimbali ambavyo havikuweza kuonyesha kwamba ulifanywa kwa njia ambayo ilikuwa ni ya haki na uhuru, basi itaagiza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini IEBC kuandaa uchaguzi mpya chini ya siku 60. Kwa hivyo nadhani kwamba wewe kama mtazamaji umeweza kuelewa the formula. Kama uchaguzi ukifanyika kwa njia iliyo haki na huru, basi itaagiza IEBC iandae uchaguzi mpya utakaofanyika kwa chini ya siku 60. Ni hao tu kwa sasa, tarejea siku nyingine. Hii ni RN Media, zidi kusubscribe, hapa ndipo nyumbani. Langu jina ni Sylvester Kilwa.